Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend ndani ya klabu ya soka ya Yanga ni kuhusiana na aliyekuwa nahodha wa kikosi hicho kwa sasa ambaye ameweza kusimamishwa kwa muda usiojulikana na uongozi wa klabu ya soka Yanga. Huyu si mwingine ni Lamine Moro ambaye kwa sasa ni raia wa Ghana. Ifahamike mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ameweza kuingia katika headlines baada ya kutangaza na kuomba uongozi wa Yanga kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ifahamike Lamine Moro ni mmoja wa wachezaji ambao wameingia katika training baada ya kufungiwa na uongozi wa Yanga kwa muda usiojulikana. Ifahamike siku ya jana tumeweza kumshuhudia Lamine Moro, raia wa Ghana, beki wa katikati ambaye katika siku za nyuma tuliweza kushuhudia uongozi wa Yanga pamoja sambamba na GSM waliweza kumpa mkataba mpya, mkataba wa miaka miwili. Aliweza kutangaza kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Sababu ambazo zinamfanya mchezaji Lamine Moro kuondoka ndani ya uongozi wa Yanga ama ndani ya kikosi cha Yanga, inavyosemekana kwamba mchezaji huyu anadai Yanga, yani inaripotiwa kuwa anadai kushindwa kumaliziwa kwa fedha zake anazozidai na kutokulipwa mishahara kimemfanya aamue kuandika barua ya kuachana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Matukio ya wachezaji kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga yanazidi kushamiri. Tunamshuhudia mchezaji Carlinho Carmo Fernandes ni mmoja wa wachezaji ambao wameweza kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, na sasa ni zamu ya Lamine Moro ambaye kwa upande wake ameweza kuandika barua ya kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Ukiachana na Lamine Moro, mchezaji mwingine ambaye ameingia katika matukio ya kutreni na huenda akaondoka ndani ya kikosi cha Yanga na mwenyewe pia kupitia kwa wakala wake Jemedari Saidi Metacha Mnata. Huyu ni golikipa ambaye tunaona kwa upande mwingine amesimamishwa na uongozi wa Yanga kwa muda usiojulikana, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao huenda tusiwashuhudie katika msimu ujao, lakini kwa sasa ni zamu ya beki wa katikati Lamine Moro ambaye mpaka sasa tunavyoongea ana muda mrefu hajaonekana ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa upande wake ameweza kuandikia uongozi barua ya kutaka kuachana na kikosi cha timu ya soka Yanga. Sasa watu wengi wanajiuliza kwa nini wachezaji wengi wanaondoka ndani ya kikosi Yanga. Tukianzia kwa mchezaji Carlinho Carmo Fernandes, ni miongoni mwa wachezaji ambao aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga kwa makubaliano ya pande mbili. Ukiachana na mchezaji Carlinho, mchezaji mwingine ambaye mwishoni mwa msimu huu ataondoka ni Fiston Razaki. Kwa upande wake na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao hajaridhishwa na maisha anaoishi katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Ukiachana na mchezaji Fiston, mchezaji mwingine ambaye ameandika ataondoka ndani ya kikosi cha Yanga kwa kudai ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Metacha Mnata. Huyu ni golikipa ambaye ameingia katika training baada ya kusimamishwa na uongozi wa Yanga kwa kosa la kuwatukana mashabiki wa Yanga katika mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa upande mwingine, mchezaji huyu naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekutwa na tukio la utovu wa nidhamu, lakini kwa upande wake inavyosemekana kwamba anaudai uongozi wa Yanga fedha zake za usajili ambao alisaini kabla ya mkataba wake huu kumalizika. Na sasa ni zamu ya Lamine Moro ambaye ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga yeye mwenyewe kutokana na changamoto ya kukosa namba, kwa sababu ukiangalia uongozi wa Yanga umeweza kumsimamisha kutokana na kuwa mtovu wa nidhamu, na inaripotiwa kwamba mchezaji huyu huenda mwishoni mwa msimu huu tusimuone akivaa jezi ya njano ama kijani, kwa sababu tayari ameshaiandikia Yanga barua. Hebu ngoja tusikilize ni nini haswa Yanga watakisema kuhusiana na Lamine Moro kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga, kwa sababu mpaka sasa uongozi wa Yanga haujapokea taarifa yoyote kuhusiana na haujatoa taarifa yoyote kuhusiana na tukio hili. Hebu kaa nasi hapa hapa, subscribe, kisha tutakujuza ni nini ambacho kimejiri. Lakini kilichotokea kwa Lamine Moro ni kuandika barua ya kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga, Hebu dondosha maoni yako, ni sababu gani haswa inawafanya wachezaji hawa kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga? Tukianzia Carlinho, Lamine Moro ameandika barua, Fiston 9 miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka mwishoni mwa msimu, bila kumsahau Metacha Mnata. Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kuambia uongozi wa Yanga? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.